Zangu wananchi wa Geita, wengi mmekuja hapa mnatamani sana kujua kwa nini Upendo kahama Chadema. Wengi wanatamani sana kujua, lakini ndugu zangu wa Geita, naombeni niwaambie, na mimi nimekuwa mkweli kwenu hata kwa mambo ambayo nilipaswa nisiwe mkweli. Kulikuwa kuna jambo hapa Geita la masuala ya magwangala, yalipigiwa kelele sana, mimi niliyapinga. Pamoja na kwamba vijana wote wa Geita mmehamasika, mimi niliyapinga. Nilichagua kuwa mkweli, na nimechagua kuwa mkweli wa nafsi yangu kwa sababu sitaki niwatumie, na sitaki mtu mwingine kwa kutumia sauti yangu awatumie. Nimeamua kwa nafsi yangu mimi mwenyewe niondoke. Niondoke. Viongozi wa Chadema ambao wanajua nitatumia mdomo wangu kutukana nao, sitafanya hivyo kwa sababu Upendo sio wa matusi tangu zamani. Sijawahi kuwatukana wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kutukana mtu. Kampeni zangu nimefanya kampeni safi, sijawahi kutukana mtu. Hata leo sitawatukana wao. Na wanataka kweli niwatukane leo kwenye mitandao. Wanasema Upendo anajiandaa kuwatukana viongozi. Niwatukane ya nini? Ukweli wangu wote wa mambo mnayoyafanya nimeishawaambia. Hamuelewi, nimejiondokea. Nitukane mtu anayeshindwa jamani? Eti ndugu zangu wa Geita, nitukane watu wanaojiangukia, wanaojipeleka wenyewe shimoni? Mimi niwatukane? Siwezi kufanya hivyo. Kuwatukana Chadema ni sawa sana kusukuma mlevi shimoni. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo na sitafanya. Na vile vile pamoja na mapungufu yao yote, bado kuna viongozi nao waheshimu. Pamoja na mambo yao yote na waheshimu sana. Lakini hatuwezi kukubaliana kwenye jambo la kuwa wasanii sanii hivi tunawadanganya wananchi, tunawapigania, kumbe tunajipigania. Huko siwezi kuwepo. Huko siwezi kuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitawatukana, sitawasema. Nilivyokuwa ndani ya taasisi nimewaambia yote. Kama hawakuweza kunisikia huko, hawatanisikia leo.